Per favore, non dimenticatevi di pregare per me.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, mababa wa kanisa wanasema ugonjwa na mateso yamekuwa daima kati ya matatizo mazito sana yanayoyaweka maisha ya mwanadamu katika majaribu. Katika ugonjwa mtu anapata mang'amuzi ya kutokuwa na uwezo, ya mipaka yake na kikomo chake. Kila ugonjwa unaweza kumfanya mwanadamu achungulie kifo. Ugonjwa unaweza kumpeleka mtu katika uchungu kwa kujihangaisha mwenyewe, pengine hata kukata na kujikatia tamaa na hatimaye kumwasi Mwenyezi Mungu. Ugonjwa pia waweza kumkomaza mtu zaidi, kumsaidia kupambanua katika maisha yake kile ambacho si cha lazima ili kuelekea kile kilicho lazima na muhimu. Mara nyingi sana ugonjwa huchochea kumtafuta Mwenyezi Mungu kwa toba na uongofu wa ndani. Baba Mtakatifu Francisco tangu alipofanyiwa upasuaji mkubwa hapo tarehe 4 Julai 2021, hali yake inaendelea kuimarika kila kukicha. Changamoto za ugonjwa na hali ya uzee anaendelea kuzipokea katika hali ya utulivu na unyenyekevu mkuu. Madaktari wanaoendelea kumpatia matibabu wanaonyesha matumaini makubwa kwa mgonjwa wao. Anaendelea kupata chakula kama kawaida pamoja na kufanya mazoezi ya viungo. Taarifa iliyotolewa siku ya Ijumaa tarehe 9 Julai 2021 inaonyesha kwamba Baba Mtakatifu Francisco ameanza kuadhimisha ibada ya misa takatifu, kufanya kazi taratibu, na kwamba Jumapili tarehe 11 Julai 2021, Jumapili ya utume wa bahari, anatarajia kusali sala Malaika wa Bwana kutoka kwenye ghorofa ya 10 hospitali ya Gemelli iliyoko mjini Roma. Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe wake kwenye mitandao ya kijamii anasema kwamba ameguswa sana na sala na ujumbe wa matashi mema kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Anapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wale wote wanaoendelea kumsindikiza kwa sala, salamu na matashi mema wakati huu ambapo amelazwa kwenye hospitali ya Gemelli iliyoko mjini Roma. Baba Mtakatifu amekwisha kupokea salamu na matashi mema kutoka kwa wakuu wa nchi wa Kroatia, Taiwani, Palestina, Uturuki, Kuwaiti, Cyprus, Poland, Ujerumani pamoja na Cuba. Kwa upande wake, Rais Miguel Diaz Canel wa Cuba katika salamu na matashi mema kwa Baba Mtakatifu Francisco anasema kwamba kwa hakika watu wa Mungu wanahitaji hekima na busara pamoja na madaraka yake ya kimaadili. Viongozi mbalimbali wanamwombea Baba Mtakatifu ili aweze kupona haraka na hatimaye kurejea katika shughuli zake za kuwafundisha watu wa Mungu, kuwatakasa na kuwaongoza, daima akiendelea kunogesha imani, matumaini na mapendo kati ya watu wa mataifa. Wanamwombea ili aweze kupona haraka ili hatimaye kuendeleza mchakato wa haki, amani, umoja, mshikamano na udugu wa kibinadamu. Viongozi wakuu wa makanisa pamoja na mabaraza mbalimbali ya maaskofu Katoliki ameendelea pia kutuma salamu zao. Ni matumaini ya watu wa Mungu kwamba baada ya kutoka hospitalini Baba Mtakatifu atakuwa na ari na mwamko mpya katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Kwa upande wake, Baba Mtakatifu Francisco anayaelekeza mawazo yake kwa wagonjwa na hasa zaidi wale wanaoshindwa kupata huduma ya matibabu kutokana na sababu mbalimbali katika maisha yao. Wote hawa anawaombea ili Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo aweze kuangalia na hatimaye waweze kupata msaada na huduma ya matibabu wanayohitaji zaidi. Baba Mtakatifu anaendelea kuwashukuru watu wote wanaosali kwa ajili yake pamoja na wale wote wanaoendelea kumtumia ujumbe wa matashi mema. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Nawaalikeni enyi ndugu zangu na jamaa zangu, tukamkabidhi Yesu magonjwa yetu na matatizo yetu. Yeye ndiye mganga wa kweli na mfariji wetu. Mganga wa roho yangu mimi, mganga wangu ni Yesu, tabibu wa maisha yangu, tabibu wangu ni Yesu. Nikiwa mgonjwa, Yesu huniponya, nikiwa na njaa, Yesu hunilisha. Mganga wa